Ambayo inaitwa Sura Tunas, sura ya mwisho wa Qur'ani. Lakini hiki kitabu kinaitwa Qur'ani na kitabu kinaitwa Biblia, habari ambazo zinatangazwa ndani ni habari mbili tofauti, yaani imani mbili tofauti. Na kwa sababu Mungu ni mmoja, hawezekani akatoa imani mbili zinazogongana, haiwezekani. Kile ambacho kinawezekana ni baada ya Mungu kuleta kweli na kuwafundisha watu kweli, yule anayekuja nyuma anaitwa Iblis marhumu. Kazi yake ni kuleta uongo ili awatoe watu katika kweli. Na leo ningetaka niweze kutumia vitabu hizi kwa ajili ya kuonyesha watu mahali gani wanafaa kuweka mioyo yao, mahali ambao watu wanaweza kuweka tumaini lao, kwa sababu usipoweka tumaini lako mahali ambapo kuna ukweli wa Mungu, uko karibu na zangu. Huyu ni Mungu aina gani? Alafu huyo huyo Mungu huyo huyo anayesema hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Sikiliza maajabu. Qur'an inasemaje?
Hivi kumbukeni waliposema malaika
Sasa huyo Mungu anatuambia hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Anatuambia sasa, kumbukeni alipo yeye hawezi zaa, Mariamu anazaa.
mume bila mke bila mume.
Sasa si afadhali useme Mariamu ndiye Mungu kuliko huyo mwingine? Maana Mariamu ana shida, yeye anazaa bila mume, yeye hawezi zaa bila mke.
Mariamu wako
Msomaji, naomba unisaidie Qur'ani aje hapa atetee hii hoja.
mwalimu
Ehe, inasemaje?
inasema 18:50, na kumbukeni tulipoambia malaika
18:50 Qur'ani. Sasa anatuambia tena tukumbuke alipowaambia malaika wamsujudie Adam.
msujudieni Adam, basi akamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini
Ehe, yeye alikuwa miongoni mwa, alafu
na akavunja amri ya Mola wake.
tuende je,
Je, mnamfanya yeye Ibilisi
atenani na kumbe Ibilisi ana nini?
kizazi chake? Ana kizazi,
Lakini ala hawezi kuwa na mwana bila Ibilisi ana Mariamu anazaa bila.
mke, kizazi, mume.
Sasa naomba Waislamu wa hapa muje mtuambie kama lazima mtu azae akiwa na mke, Mungu wenu lazima azae akiwa na mke, Ibilisi wenu bado ana kizazi. Sasa jooni mtuambie mke wake nani? Kwa hivyo kama Ibilisi anazaa bila mke, Mariamu anazaa bila mume, Ala hawezi kuzaa bila ya mke. Kwa hivyo Ala anashindwa na Ibilisi na anashindwa na Mariam. Sio ni msiba?
Mkubwa.
Huo ni msiba. Sasa tunauliza, ni nani aliyeleta elimu hii? Elimu hii iliyo ndani ya Qur'ani kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Elimu hii ilitoka wapi? Nisaidie Qur'ani sura Jini, inaitwa sura ya 72. Yaani katika mtiririko wa sura za Qur'ani, sura 114, kuna sura inaitwa sura ya majini. Sura ya majini, sura Jini ni sura ya 72 katika Qur'ani. Sasa nisomee aya ya kwanza, ya pili, ya tatu. Soma tusikie.
Sema,
Muhammad anaambiwa kul, sema
imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
nini? Kundi moja la
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, tumeiamini
likasemaje? Alafu kwa hivyo majini walisoma Qur'ani wakaiamini Qur'an.
Qur'ani, wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Haya, majini wakasemaje? Ndio, ndio,
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
wala. Kwa hivyo majini wanasema Mungu hana wala,
Mke mwana,
na Waislamu wanasema Mungu hana wala, na majini.
mke mwana, hana mke wala mwana.
Kwa hivyo leo huu msikiti mnaona hapa sio Waislamu wanadamu peke yao, Wanaenda hapo kusali. Hata majini walio na imani hiyo wanaenda kusali msikitini. Na kama kuna Muislamu anasema hakuna majini kwa msikiti, aje hapa, jua linawaka, si usiku, si usiku. Muislamu mmoja atokelezee aseme kwa msikiti hakuna majini, atokelezee aje aseme hivyo hapa. Kwa hivyo kwa msikiti kuna majini. Kwa nini kwa msikiti kuna majini? Ni kwa sababu majini na Waislamu wana imani moja. Kwa hivyo leo ukisilimu wewe uwe Muislamu, yule ambaye ataenda kwako ni majini, maana mna imani moja na wao. Sasa sikiliza sasa, msomaji nisaidie 4:15 waraka wa kwanza wa Yohana. Nataka nikuonyeshe tofauti ya kuwa Mkristo na tofauti ya kuwa Muislamu. Ni tofauti mbili kabisa. Ndio naona Qur'ani inatumika kwa mganga na Biblia haiko kwa mganga. Wewe jiuliza hivyo. Wewe umewahi kusikia mrogi anasoma Biblia? Lakini utapata mrogi anatumia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inaweza kuroga mtu, na hakuna Muislamu. Kwanza Muislamu ambaye ako hapa waje, labda wale wameingia Uislamu juzi hawajui. Katika Uislamu, katika hii Qur'ani hii, unaona hii Qur'ani unaweza kusomewa uharibike akili. Unaweza kusomewa Qur'ani uharibike akili. Kama kuna Muislamu anasema nimedanganya, aje hapa aseme ni mchana. Kwa nini Qur'ani unaweza kusomewa uharibike akili? Kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna majini, kuna nguvu za giza, nguvu za kipepo. Hiyo ndiyo tofauti ya mtu kuwa Muislamu na mtu kuwa Mkristo. Mtu kuwa Mkristo lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu. Imani hiyo inatosha, hiyo ndio inaokoa. Hebu soma hiyo. Ehe.
Kila akirie ya kuwa
Kila akirie, sikiliza andiko, kila akirie ya kuwa
Yesu ni mwana wa Mungu,
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu hukaa ndani yake.
Nani anakaa ndani yake?
Mungu,
Nani anakaa ndani yake?
Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu ndani yako.
Kwa kukiri nini? Mungu anakaa. Ndio naona Mkristo wa kweli hana uoga, hawezi kutaka bunduki, hawezi kutaka security. Ni vile tuko na manabii wa uongo saa hii, akina Uori ambao wanadai wametumwa na Mungu, alafu wanalindwa na GSU. Mkristo wa kweli hawezi kuomba security ya hapa duniani, kwa sababu yeye ndani yake kwa imani Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yake. Wewe unafikiri leo kama ni Ruto angekuja hapa, wewe unafikiri pangekaa vile panakaa saa hii? Kama Ruto angekuwa hapa ndani, wewe unafikiri GSU angekuwa wamejaa hapa? GSU angekuwa wamejaa hapa, kwa sababu yuko Ruto hapa, rais wa Kenya. Sasa Biblia inasema Mungu atakuwa ndani yako. Mungu akiwa ndani yako, wewe unafikiri malaika wangapi wanakulinda? Kwa imani Yesu ni mwana wa Mungu, una ulinzi wa hali ya juu. Unajua watu wanaweka hata saa zingine unapata watu hata kwa sababu kuna supermarket watu wanaingia wengi, unapata wameweka hapo nje hata watu ambao wanalinda. Hawa watu wanalinda hapo, hakuna kitu wanalinda, usidanganywe. Mungu ndiye anayewalinda Wakristo. Mungu ndiye anayewalinda. Hakuna bunduki, hakuna risasi inaweza kuwalinda nyinyi, hakuna. Wewe siku moja ibiwa usiku, upigie polisi simu uone kama watakuja na wanabuduki. Wewe kujiwa usiku na watu wakuje na marisasi, alafu wapigie askari uwaambie leo kuna mwizi ama kuna wezi na wako na bunduki, polisi watakuja baada ya hao watu kukimbia, ni watakuja kukuuliza wamepitia baada gani, kwa sababu hawezi kuwategemea hao. Ni wanadamu ambao wanaogopa kifo kama wewe. Ama unafikiri kuna askari yako tayari kukufa? Si wana watoto kama wewe? Mahali akisikia kuna bunduki, unafikiri atakanyanga hapo?
Lakini tunalindwa na Mungu kwa imani katika Kristo ni mwana wa Mungu. Biblia inasema Mungu anakaa ndani yetu. Mungu anakaa ndani yetu. Lakini ukipinga imani hiyo unakosa urithi wa Mungu. Ndio unaona leo utapata ya kwamba Waislamu kwa kukana imani, Waislamu kwa kukana imani, wale ambao wanakaa kwao ni majini tu. Wewe uhesabu wazimu ni wangapi? Uniambie kama utamaliza kuhesabu. Hiyo nakupa utafiti. Enda mahali ambao ni Islamic territory, enda uhesabu Wagoroki wanaitwa wazimu. Wazimu, uniambie wazimu katika territory za Waislamu ni wangapi? Alafu tafuta mahali ambaye ni Islamic territory, uniambie ni wapi kuna amani. Somali iko hapa, wanafikiri kuna amani? Si wanasema ya kwamba ate Kenya leteni majeshi yenu, leteni majeshi yenu watulidie. Hakuna majeshi wataleta amani Somali. Kile kitaleta amani Somali ni waamini Yesu ni mwana wa Mungu, amani ipatikane. Amani ipatikane. Ndio naona Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme uko katika bega zake, ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa Amani. Kwa kumkataa Yesu ni mwana wa Mungu hakuna amani, hakuna amani kabisa. Sasa ninaomba msomaji, kuna kitabu kinaitwa Majini wa Manyumbani. Unajua katika Uislamu kuna mashehe, kuna mashehe wameandika vitabu vinavyohusiana na elimu ya majini, elimu ya majini. Waislamu wana elimu ya majini katika vitabu vyao. Ndio unaona hata mtume wao Muhammad wanaposema amepata utume, wanasema utume huo aliupata kwa pango. Huko Maka kulikuwa na pango, wanasema linaitwa pango la Hira. Wakati alipoenda katika hiyo pango, anasema alibanwa, akaambiwa ikira, ikira ya Muhammadi, ikira. Yule mtu aliyembana Muhammad hakujua ni nani, lakini katika vitabu vya Kiislamu vinasema yule aliyemuita Muhammad kwenye pango alikuwa ni muhitaji wa majini. Kama si shetani ni nani? Kama sio shetani alimuita Muhammad kwa pango, alikuwa nani? Hii tunasema kwa ujasiri, maana tuna ushahidi wa kutoa, si ati ya kwamba ni vitu tunawekelea, ni vitu ambavyo tuna ushahidi. Hebu nisaidie ukurasa wa 8 wa hicho kitabu. Ndugu zangu, msije mkawa Waislamu, na waombeni msije mkawa Waislamu, msije mkadanganywa na kanzu, msije mkadanganywa na pilau, msije mkadanganywa na wanawake. Hata kwa Wakristo si wanawake wako, si uoe. Wewe unadhani ya kwamba ati kwa sababu mtu amevaa buibui hata ni tofauti na huyo mwanamke ambaye ni wa Kikristo? Ni sawa, mwanamke ni mwanamke tu. Msije mkaenda Uislamu juu ya wanawake. Hata huku kwa Wakristo kuna wanawake hawajaolewa bado, waoeni hao, kwa sababu utapelekwa na wanawake kwenye dini, baadaye unauza uzima wa milele kwa chakula ya tumbo. Wengi tu nimewaona ambao wanapikiwa pilau kwa msikiti, pilau inamalizia watu kuwa Waislamu. Si ati ya kwamba amesomewa Qurani, si ati ya kwamba amehubiriwa chochote, amepikiwa pilau tu akakuwa Muislamu. Uislamu tumeusoma, Qurani tumeisoma, hadithi za Mtume tumezisoma. Ngoja uone tutakavyo leo kuzichambua. Haya, soma hiyo.
Inasema, amesimulia Yazidi bin Jabir amesema, hai katika nyumba ya watu wake ni Waislamu,
Inasemaje? Amesemaje? Haiwi katika nyumba yake watu wake ni Waislamu,
ila katika dari ya nyumba hiyo
katika dari ya nyumba hiyo.
kutakuwa na miongoni mwa majini wa Kiislamu.
Kumbe nyumba ambaye watu wake ni Waislamu, katika dari ya nyumba hiyo lazima kuwe na majini wa Kiislamu, lazima kuwe na majini wa Kiislamu. Hebu soma.
Inasema, ila katika dari ya nyumba hiyo kutakuwa na majini wa Kiislamu wakiweka chakula cha asubuhi huteremka wanakula nao.
Ndiyo. Maliza. Wakiweka chakula wanateremka wanakula nao. Sasa wewe niambie, hawa majini wa Kiislamu wanaokuja kula chakula na Waislamu wanakuja na sura gani? Wanakuja wakiwa nyoka ama wanakuja wakiwa ng'ombe? Ndugu zangu, kukataa imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, majini watakutawala, utapata nguvu za giza zitakutawala. Kwa hivyo kile ambacho tumewaletea ni imani katika Kristo ni mwana wa Mungu.